Kwa majina naitwa Fadhili Michael Semzungu, ni msimamizi wa kituo cha mafuta kilichopo Usambara Filling Station. Tuna changamoto ya upatikanaji wa mafuta hususani kwenye kipindi hichi cha uhaba wa upatikanaji wa mafuta. Unapokwenda kupakia kwenye makampuni unaambiwa mafuta hakuna, na sisi tuna mikataba kisheria, lakini yale makampuni kwenye vituo vyao unakuta mafuta yapo. Sasa kwa kawaida mtu tayari una mkataba naye lakini humpi huduma, huo mkataba unakuwa hauna faida. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa serikali waliangalia hili swala kwa macho mawili, ikiwezekana sisi watu wa loko watufungulie depoti yetu ili tuwe tunaweza kwenda kuchukua ili tuepuke na adha hii. Swala jingine kwa sisi wafanyakazi, tunapofanya kazi lazima bosi mwisho wa siku akulipe mshahara, lakini sasa bosi hawezi kukulipa mshahara ukiwa hujafanya kazi, na swala hili nalo liangalie serikali. Sisi tuna mkataba na Oryx, Puma na GBP. Wito wangu kwa watu ambao tumeingia nao mkataba waangalie watu ambao wameingia nao mikataba, kwa sababu unapoingia na mtu mkataba ni lazima ufate sheria ya mkataba unavyosema.
Naitwa Mbwana almaarufu ni bodaboda wa Mombo. Ishu ya mafuta ni changamoto. Mafuta yamekuwa yako juu, adha ya usiku inakuwa mafuta inakuwa ni shida. Kwa usiku inakuwa sheli inafunga mwisho saa 2 like oil, unakofuatia kote ni mafuta shilingi 4,000. Abiria nao ukiwapandishia bei wanakwambia hatuendi. Wito wangu kwa serikali, naomba itusaidie kuhusu swala la mafuta.
Mpaka sasa hivi hatujui serikali inatupeleka wapi.
Mpaka sasa hivi hatujui serikali inapeleka upande gani.
Mtu wa hali ya chini kwa maisha haya ataweza kuyamudu kweli?
Tunaumia, bodaboda tunaumia. Ikiwezekana serikali kama sasa ituangalie.
Tufanye kazi gani sasa ili angalau watu wapate kazi?
Jina langu ni Stella Charles Dastani, ni meneja Usambara Filling Station Mombo. Kwa wastani nasimamia vituo vyote vya Usambara Filling Station. Changamoto haswa iliyokuwepo katika tatizo la mafuta, yaani kwa kweli nashindwa kuelewa. Usambara Filling Station ni sheli ambayo inajulikana ki Tanzania, lakini changamoto kubwa tunaopata mpaka sasa hivi hapo, hata ukiangalia mwandishi, Usambara Korogwe hakuna mafuta, Usambara Lushoto hakuna mafuta, Usambara Mombo hakuna mafuta. Tatizo hatuelewi. GBP tumeingia nao mkataba, Puma tuna mkataba, Oryx tuna mkataba, lakini kikubwa ambacho nashindwa kukielewa kipindi hiki cha shida ya mafuta, ukifika wanaambia mafuta yanapelekwa kwa madila wao. Sasa madila wao ni nini? Na sisi ni nani? Kama mmeingia mkataba na sisi, basi mtuuzie mafuta. Lakini sielewi, unakuta unaenda depo unalipia, unaambiwa mafuta hamna, ni kwa madila. Maana Oryx anapeleka mafuta kwenye kituo chake cha Oryx, lakini sisi ambao hatuna vituo, basi kama hivi, ningeomba serikali iweke depo ya watu ambao hawana depo. Kwa mfano sheli ambazo hazina depo, sheli za watu binafsi ambazo hazina depo, tuwekewe depo yetu na sisi, hata kama mafuta yakiwa ya shida, tuwe tunaenda pale tunajua tutapata. Au serikali tuwekee utaratibu mzuri kwamba hata kama mafuta hakuna, yapo kidogo, basi kama Oryx anampa dila wake au Puma anampa dila wake au GBP, basi na sisi Usambara tupewe kuliko namna hii. Hii inaweza kusababisha hata mwajiri akapunguza wafanyakazi, kwa sababu hawezi kuwaweka, mmerundikana kwenye sheli, mnauza hakuna, hakuna. Matokeo yake ataamua sasa kusema basi angalau nipunguze wafanyakazi. Kumbuka huyu kwanza, na serikali yenyewe pia inapata hasara. Haya, endapo mafuta hakuna, hiyo kodi ya huduma za jamii service levy utaenda lipa na nini? Hujauza, eh? Utaenda lipa nini? Kwa serikali jamani, ipaangalie hapa. Sisi tunategemea ajira kwa watu binafsi kama hivi. Leo anapokuwa anakosa mafuta muda wote inakuwaje?
Sasa leo ndio tumepata Star Oil na ni Dar es Salaam ndio gari iko depo huko saizi, iko kwenye foleni ya kupakia, mpaka itakapofika hapa ni kesho, wakati tuna depo karibu hapo Tanga. Hebu jamani, serikali mpaangalie hapa, ndugu mwandishi, hebu paangalieni hapa, tunafanyaje? Depo ya karibu ni Tanga. Ukienda Tanga diesel haina shida. Ukienda Tanga hata kipindi hiki cha msukosuko wa diesel hiki, wa petroli, diesel ukienda Tanga unapakia unarudi, lakini shida ni petroli. Yaani kwa kweli kwa hapo sijapafuatilia kwa sababu bosi ndo anayelipia kule. Lakini ukienda mafuta hakuna. Yaani kwa undani zaidi bosi ndo anaelewa. Lucky Oil lazima awe na mafuta kwa sababu Lucky Oil ana depo. Ndo ninarudia pale pale, sisi hatuna depo. Lucky Oil ana depo na ndio maana anayo mafuta. Ndio inakuja changamoto za mafuta zikitokea, watu wanauza kwa madila wao. Lakini Lucky Oil ana depo, Usambara filling station hana depo. Anatumia Puma, Olex, Vivo, GBP kama hivi na Star Oil. Leo wametuona tunapata mafuta. Ombi langu kwa serikali, ninaomba serikali paangalie hapa. Yaani paangalie kwa kina. Haya masuala ya kutuambia kwamba eti mafuta yako kidogo tunawapa madila wetu. Namna hii mnawanyong'onyeza watu ambao wanajitoa kwamba mimi nataka kujenga petrol station, lakini mtu akiangalia kama hivi, yani serikali ipaangalie vizuri mahali hapa. Namna hii inafanya sisi tunaotegemea kazi kwa watu binafsi tukose ajira zenyewe. Nadhani mnajua zilivyokuwa za shida. Mama kama mimi sasa hivi niko na bosi wangu miaka yote hii, leo nakuja kuambiwa unapunguzwa kazi, chanzo mafuta hakuna. Kweli hii inapendeza jamani? Sisi tunapenda tuhudumie jamii. Hebu angalia wana Mombo. Hasa Lucky Oil peke yake anaweza akahudumia Mombo peke yake. Sasa ukienda pale petroli hakuna, hapa petroli hakuna. Leo ndo tumepata mafuta Star Oil, ndo gari iko hapa inapakia, kuyapata hapa mpaka kesho, na maana siku nzima hapa tutauza hakuna. Serikali hebu ipangalie hapa, tunaomba, tunaamini mama anaweza na atasimamia hili, litakaa vizuri. Nina imani kubwa na mama.
Kwa majina naitwa Abdul Mruma. Changamoto yetu sisi ni mafuta. Adha ambayo inatusumbua sisi ni mafuta aina ya petroli, na hatujui kwamba changamoto depo ni nini. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali kama serikali iweze kutusaidia, sababu hii imeshakuwa ni adha kwa wananchi na kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama wamiliki wa vituo na viongozi wa vituo tunaomba serikali watusaidie kuhusu hili, kwamba changamoto ni nini, ili liweze kutatulika na wananchi wetu waweze kupata huduma hiyo kwa wakati. Shukrani.
Labda hii adha ina muda gani labda?
Ina muda zaidi ya wiki moja wananchi wetu wanateseka. Inafikia hatua petroli watu wanunua mpaka shilingi 5,000. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali iweze kutusaidia kuhusu hilo. Asante.